Habari wapendwa, karibu tena katika YouTube channel yangu, na leo nimekuijia na limbwata la kojo, limbwata la mkojo wako wa asubuhi tu, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu. Kama wewe mgeni katika akaunti yangu hii ya Cute Flora, tafadhali naomba subscribe hapo katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Pia usisahau kushika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, ili ninapoposti video unakuwa wa kwanza kabisa kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Leo tumekuja tena na limbwata letu la kojo. Limbwata pambe kabisa. Limbwata hili litakusaidia sana kama huyo uliokuwa naye ni bahili, hataki kukupa pesa, na kuna wengine pia hawapati hela, na kuna wengine pia anakuwa na mtu basi mambo yake yanakuwa tu hayaeleweki, amekuwa na kazi ya kukopwa tu. Leo ninakuletea limbwata bulbul, limbwata pambe kabisa, limbwata la mkojo wako asubuhi. Lakini kabla hatujaanza kutengeneza limbwata letu, hakikisha kwamba unahitajika kuamini kwamba mkojo huu utaweza kukusaidia, na pia unahitajika kuamini kwamba mkojo huu utakuletea matokeo ya kudumu kabisa katika maisha yako. Hivyo basi ndivyo utakavyoweza kuendelea. So, kabla hatujaweza kuendelea kutengeneza limbwata letu la kojo, kuna vitu maalum ambavyo tunatakiwa tuwe navyo kabla ya kutengeneza limbwata hili. Kwanza kabisa unahitajika kuamka asubuhi, na ukishaamka asubuhi, tafadhali naomba kusanya ule mkojo wako katika kikopo, kichupa au pia kibakuli, kitu chochote ambacho wewe uko nacho. Na baada ya hapo, hakikisha unakusanya zile nguvu zako za asili. Kila mtu ana nguvu zake za asili. Hakikisha kwamba unaweka connection, yani unaweka umoja kati yako wewe pamoja na huo mkojo wako. Na baada ya kumaliza kupata huo mkojo wako kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, hata katika kibakuli au kikombe au kitu chochote kile inafaa. Tafuta kahawa, kahawa ya aina yoyote ile. Kwa wale ambao wanahitaji kuniuliza kahawa gani, ni kahawa ambayo utaipata katika maduka yoyote yale. Na baada ya kumaliza kupata kahawa yako hiyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, nina vifaa viwili ambavyo tutavitumia leo kwa ajili ya kufanya uhongwe huyo uliokuwa naye akupe pesa, na pia mambo yako yaende vizuri kwa kutumia limbwata hili la kojo lako la asubuhi tu. Baada ya kumaliza kupata hiyo vifaa vyako viwili, pia tunahitajika tuwe na maji lita 3, lita 4 au lita 5. Inategemea na wewe saizi ya maji ambayo uko nayo. Na baada ya kumaliza kupata vifaa vyako hivi, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tuko na vifaa vyetu vitatu. Tuko tuna maji, tuko tuna mkojo wako wa asubuhi, na pia usisahau kahawa yako. Na cha mwisho kabisa, tafuta coin, yani inamaanisha ile hela ya chuma. Kama wewe unaishi kuna sehemu ambayo hauwezi kupata hela ya chuma, pia unaweza ukatafuta hela ya noti hapo wewe uliko. Na baada ya hapo, baada ya kumaliza kupata hivyo, utakuwa umemaliza kupata vifaa vyako vyote vile. Ila mimi napendekeza zaidi katika limbwata hili kuweza kutumia hela ya coin, ndio nzuri kabisa kwenye kutengeneza limbwata lako hili. Unaweza ukatumia golden coin, na pia unaweza ukatumia coin ya silver, pia inafaa kwa kutengeneza limbwata lako hilo. Namna ya kutengeneza limbwata lako hilo. Kwanza kabisa, chukua kifaa. Ukiamka asubuhi ile, kabla hujaongea na mtu yeyote yule, kusanya mkojo wako katika kikopo, kichupa au kifaa chochote kile ambacho wewe uko nacho. Na baada ya kumaliza kukusanya kitu ambacho wewe uko nacho, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo mimi nilivyokusanya. Cha pili, baada ya kumaliza kupata huo mkojo wako, ushike hivi karibu na uanze kuongea vile ambavyo wewe unataka. Utaongea kitu chochote ambacho wewe unachokitaka na utaona mambo yatakuwa bulbul, upo nyonyo. Na baada ya kumaliza hapo sasa kupata huo mkojo wako, zoezi hilo unaweza ukalifanya katika choo chako au unaweza ukafanya bafuni kwako. Yani kipindi hiko unaweza ukawa chooni au unaweza kuwa bafuni. Na baada ya kumaliza kuongea maneno yako ambayo wewe unayotaka, mimi siyajue ila wewe unayejua. Na baada ya kumaliza hapo, chukua maji yako hayo katika ndoo, katika plastic na pia katika beseni. Inategemea na wewe kitu gani ambacho nakitumia. Kama nilivyosema, unaweza ukatumia lita 2, lita 3, lita 4 na lita 5. Inategemea na saizi ya mwili wako jinsi ulivyo. Na baada ya kumaliza kupata vitu vyako hivyo, kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, tafadhali unachotakiwa kufanya ni kitu kimoja tu. Amini kwamba limbwata hili liko kwa ajili yako.
Na baada ya kumaliza hapo, baada ya kumaliza kuweka maji yako vizuri kabisa, unaweza ukatumia maji ya uvuguvugu au unaweza ukatumia maji ya kawaida kabisa. Chukua mkojo wako huo kama jinsi ambavyo unaona hapa katika video yangu, namna ambavyo nilivyochukua, na uweke kiasi kidogo kabisa katika maji yako hayo. Hauhitajiki uweke chupa nzima, maana kuna wengine hapa wanaweza kukojoa basi lichupa lita moja. Hapana, ni kiasi kidogo tu. Nikisema upime na kijiko, unaweza ukapima kuanzia kijiko kimoja, au pia unaweza ukapima kijiko kile cha chai kidogo kabisa, au drop, yani vitone vichache vya mkojo wako unaweka katika hayo maji yako. Baada ya kumaliza hapo sasa tunachukua kahawa yetu, kahawa pambe kabisa. Kama ulikuwa haujui sasa, kahawa ni nzuri sana. Kahawa inasaidia sana. Ukitaka mambo yako yawe bulbul, ukitaka mambo yako yanyooke, ukitaka mambo yako yawe hivi, basi kahawa iko kwa ajili yako. Weka kahawa yako kiasi kidogo kabisa au kijiko kimoja, viwili, vitatu katika maji yako hayo. Na baada ya kumaliza hapo sasa, utaacha maji yako hayo yaweze kuchanganyika vizuri kabisa. Kama huna muda wa kusubiri, unahitajika kufanya ni kutafuta kifaa chochote, ila napendekeza utafute mti mkavu, au pia unaweza ukatumia mwiko, au pia unaweza ukatumia kijiko, au pia unaweza ukatumia kitu chochote, lakini hakikisha mti utapendeza zaidi. Koroga vizuri maji yako hayo mpaka pale ambako utakapohisi maji yako hayo yamebadilika rangi. Hiyo ni kwa wale ambao wako na haraka. Na baada ya hapo sasa tutaweka koini yetu. Koini ni moja tu jamani, eh? Baada ya kuweka hiyo koini yako, kama nilivyosema, napendekeza zaidi watu watumie coin kwa sababu coin mambo yake yako bulbul, yani mambo yake yako yanapendeza zaidi. Na baada ya hapo sasa, chukua hiyo coin yako na weka katika hayo maji yako ambayo unayotaka kuyatumia kama hivi. Na baada ya hapo sasa, subiri huo mchanganyiko wako pamoja na coin yako uweze kuwa na nguvu, uchanganyike vizuri na pia mambo yako yawe bulbul. Na baada ya kusubiri kwa muda wa dakika kadhaa, dakika 10, 15 au pia dakika 5 au 3 au 1, na baada ya hapo sasa maji yako yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Je, maji haya anayatumia nani? Maji haya anatumia mwanamke au mwanamme? Limbwata hili ni nzuri sana kwa mtu yoyote yule ambaye anahitaji kujaribu. Limbwata hili litakusaidia sana kufungua mambo yako, kufanya wewe kuikamata pesa vizuri kabisa, na pia litakusaidia sana kile unachokitaka kukipata kwa kutumia limbwata hili zuri kabisa la kojo. Yaani mambo yanakuwa bulbul kama kawaida yetu. Na baada ya kumaliza kupata vitu vyako hivyo, tafadhali maji yako haya yatakuwa yako tayari kwa ajili ya kutumia. Tumia maji yako hayo kwa ajili ya kuogea huku ukiwa unaongea. Na kama una mtu kadhaa, yani una mtu ambaye unamjua ambao unahitaji akusaidie, au una mtu wako wa karibu ambaye kidogo mambo yamelegea legea, basi usisahau kumtaja jina lake. Ukiwa unamtaja jina lake, hakikisha kutaja majina yake matatu. Na kama unalijua jina la mama yake, tafadhali naomba uongezee kwa mwisho kabisa pindi ambako unayataja majina yake hayo. Nataka nikutolee mfano. Kwa mfano, mpenzi wako huyo anaitwa Cute Flora, yani jina la kwanza ni Cute na jina la baba yake au la mwisho ni Flora, andika Cute Flora, na kama jina la mama yake ni Flora, sema Cute Flora Flora. Ukiwa unayaita majina hayo kwa muda kwa mara 7 au mara 3 au mara 5. Tunasemaga mara 5 ni namba nzuri sana ya bahati. Kwa hiyo ukitumia mara 5 inaweza pia ikakusaidia sana kuweza kufanya kila ambacho unachokitaka kwenda vizuri kabisa. Hili limbwata ni pambe kabisa kwa kila mtu. Naomba nitoe tangazo moja kabisa. Kwa wewe ambaye uko na shida mbadala, wewe ambaye unahitaji kunipata mimi direct, pia unaweza ukanifollow katika Google Play Store yako. Kuna application yangu inaitwa Cute Flora. Nenda katika ile application yangu, unaweza ukaidownload katika application yangu katika simu yako. Na pia unaweza ukajipatia malimbwata yako bulbul ya Kiswahili pamoja na ya Kiingereza. Haya basi, ukiwa unaoga maji yako hayo, hakikisha unaogea bafuni na sio chooni. Na pia kama una sehemu ya nje ambayo iko salama kabisa, tafadhali ogea nje. Ila kama unahisi hiyo maeneo unayoishi sio salama, hebu ogea bafuni au tafuta beseni kubwa kabisa. Na baada ya kupata hilo beseni kubwa kabisa, simama katika hilo beseni lako, na baada ya hapo anza kuogea mule. Ukimaliza, chukua maji yako hayo, nenda kayamwage nje na ubaki na coin. Coin hiyo itakusaidia sana.
Utatumia koini hiyo kuogea maji yako hayo kwa muda wa mara moja au mara tatu, nategemea na wewe ulivyo huko ulipo. Mimi sijui, ila wewe unajijua mwenyewe. Na baada ya hapo sasa utakuwa umemaliza kutengeneza limbwata lako hilo. Je, unasubiri nini? Ebu anza sasa. Kwa wale wanawake ambao wako katika siku zao, tafadhali naomba usitumie limbwata hili mpaka pale utakapomaliza siku zako. Na kwa wale ambao wanahitaji kuniuliza kama wanaweza wakaweka mkojo alafu baadaye wakaja kutumia wakirudi makazini, jibu ni hapana, hauwezi kufanya hivyo. Kwa hivyo basi unaweza kuchukua mkojo wako muda ule ule na muda ule ule unatakiwa utengeneze na uutumie. Hakikisha ukiwa unafanya limbwata hili kwa wale wenzangu na mimi wenye fungus, UTI, tafadhali hakikisha umepona ndio unafanya limbwata hili. Mkojo wako uwe safi kabisa, alafu baada ya hapo fanya limbwata lako hili, utaona jinsi itakavyokuwa. Kinachohitajika tu ni kuamini, na kinachohitajika sana pia kauli zako, ulimi wako uwe mzuri kabisa. Usijifanye unatumia limbwata alafu unaanza kuchamba huko, hayo mambo yatakuwa ya kwako ndugu yangu. Ila limbwata hili linasaidia kwa asilimia kubwa kabisa. Usisahau kudownload application yangu ya Cute Flora pia. Jina langu mimi naitwa Cute Flora. Unasubiri nini sasa? Hebu fanya limbwata lako hili na utajua namna limbwata hili lilivyokuwa pambe na zuri kabisa. Wale wenzangu na mimi, wale watoto wa mjini, hii kitu mambo ni bulbul, yani unasubiri nini? Anza sasa. Usisahau kusubscribe katika alama nyekundu iliyoandikwa subscribe kama bado hujasubscribe, na shika alama ya kengele ambayo inatokea baada ya kumaliza kusubscribe, weka katika sehemu iliyoandikwa all ili ninapoposti video na kuwa kwanza kuona video zangu. Like video yangu kama utakuwa umependa, na pia usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Tutaona video inakuja, na kwa leo naomba niishie hapa. Bye bye.